2023, runinga ya TFF. Karibu sana, tunaanza namna hii. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Na leo katika runinga ya TFF moja kwa moja tunakwenda kutazama mahojiano maalum ambayo tumejikita katika eneo la waamuzi. Naam, ni katika eneo la mahojiano maalum kabisa katika runinga ya TFF, na leo katika eneo hili tupo na mwamuzi mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nassor Hamduni, ambaye tutazungumza naye masuala mengi sana tukijikita katika eneo la waamuzi, moja kati ya maeneo muhimu kabisa katika mpira wa miguu. Mwenyekiti, karibu sana kwenye runinga ya TFF.
Asante.
Naam, na nianze kwanza kukupa hongera kwenye marekebisho ya kamati ndogo. Naona bado umesalia kwenye kamati hiyo ya waamuzi.
Kweli naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tupeane hongera wote, sababu ninyi ndio mnatuona na sisi ndio tunajitahidi tuonekane. Na kushukuruni sana.
Na hii ina maana gani kuendelea kuwepo kwenye kamati hiyo ya waamuzi?
Hii ina maana kwamba ni kuaminika, na kama ni kuaminika basi nawe jiamini, ili kuhakikisha maendeleo ya waamuzi yanasonga mbele zaidi.
Naam, nataka tutazame sana katika eneo hilo ambalo katika maendeleo ya mpira wa miguu ni moja kati ya eneo muhimu sana. Kamati inaridhika kwa namna ambavyo mpaka sasa waamuzi wanaendelea kuchezesha katika ligi zetu mbalimbali?
Ni kweli kamati mpaka sasa hivi inaridhika zaidi, na sio kwamba tunaridhika na tutaendelea kuridhika ili maendeleo ya waamuzi yawe mazuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunajiona tunakwenda sawa kwa kiasi fulani, japo kamati haijaridhika kwamba maendeleo ni mazuri zaidi, na ndio maana kila mara tunajihakikisha kwamba tunajiboresha ili maendeleo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa jibu rahisi tu kwamba kamati inaridhika mpaka sasa hivi maendeleo ya waamuzi.
Kamati inaridhika lakini bado sio kwa kiasi kikubwa. Maeneo gani hasa ambayo mnayatazama kwamba mnataka kuendelea kuyaboresha?
Ni kweli kamati tunataka tuendelee kuyaboresha zaidi. Kwanza utendaji bora kabisa wa ndani ya uwanja, pia usimamizi bora wa maadili ya waamuzi. Lakini tunajitahidi sana sasa hivi kuhakikisha kwamba mafunzo ya waamuzi yanapatikana na yanaendelea mara kwa mara kwenye hilo.
Na kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, ukitazama uchezeshaji ambao hivi sasa waamuzi wanachezesha, lakini bado haijaondoa baadhi ya kelele. Hili kwenu mnalichukuaje?
Kwanza tunalichukua kama changamoto, japo kelele nyingi zimepungua, yanabakia ni manunguniko, lakini kwa sisi kama kamati tunaliangalia kwa sura pana zaidi, kuhakikisha kwamba haya manunguniko ambayo yanatokea yasiyotokee kabisa. Japo kwamba mpira wa miguu sio mpira wa kuridhika kwa kila mmoja, lakini kuhakikisha kabisa kwamba hata wakiangalia watu waone kwamba haya ni makosa ya wanadamu, sio makosa makusudi ambayo inasababisha watu wapige kelele. Kwa hiyo kwenye hilo bado tunajitahidi sana kuondoa haya manunguniko ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi.
Na ukitazama katika eneo kubwa ambalo pengine linazungumzwa sana, ni namna ambavyo waamuzi wamekuwa wakichezesha, kwa maana kuwepo kwa matukio kwa wakati pamoja na namna ya kutafsiri hizo sheria 17 za mpira wa miguu. Eneo hili mnalitilia mkazo kwa kiasi gani?
Kwanza mwamuzi anachezesha mpira jinsi atakavyoona na sheria inavyoagiza. Anapokuwa anavyoona yeye na sheria inavyoagiza tofauti, hapo ndo tunaanza kuwa na mashaka. Kwani tunatazama, je, hana elimu tosha? Je, ni bahati mbaya ya kibinadamu au kwa makusudi? Ndipo hapo sasa tunapoangalia uwezo wa mwamuzi unafikia wapi. Na sisi kama kamati tunahakikisha kabisa kwamba hilo la mwisho ambalo ni la makusudi tunaliondoa kabisa, ili kuhakikisha kwamba wadau wa soka wapate matokeo yaliyokuwa bora uwanjani. Sababu timu zinajitayarisha sana, viongozi wanajitayarisha sana, shirikisho la mpira linataka kuhakikisha kwamba mpira unachezwa na matokeo bora yapatikane uwanjani. Kwa hiyo kwenye hilo kwa waamuzi tunajitahidi sana kuwaelekeza ni jinsi gani ni kusimamia sheria 17 za mchezo ili ziendane sambamba na matazamio ya watu wengi kwamba mpira unachezeshwa.
Mnapata nafasi ya kukaa na waamuzi, pengine wao wanasema nini kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo ama makosa ambayo yamekuwa yakifanyika?
Ni kweli tunapata nafasi sana, kwa sababu ukitizama mafunzo yetu mara kwa mara yanaweza kwenda mara 4 kwa waamuzi wakubwa, zaidi ya mara 4, mara 5, na pindi tunapata nafasi ya kuwaita wao mara kwa mara wanaeleza kuomba tu kwamba inawezekana kwamba hapa nimepitiwa kibinadamu, sikuona na nini, lakini hilo jambo ambalo tumewambia sio kigezo cha kutuambia kwamba hukuona. Kama hukuona, je, macho yako hayaoni vizuri? Je, akili yako haikuwa mchezoni? Je, utueleze ni kwa nini umesababisha hili jambo? Lakini wao wakilalamika mara kwa mara, unajua hapa sikuona na nini, japo sisi kama tunakubaliana na hilo jambo.
Mara kadhaa tumeona kwamba kuna baadhi ya mashauri ambayo yanarudishwa kwenye kamati muweze kuyatazama. Utasikia mchezo fulani, mwamuzi fulani amepelekwa kwenye kamati, na mara kadhaa wengi wamekuwa kwa uchache wao wamekuwa wakisema kwamba baadhi ya waamuzi pengine wanatazamwa kwa sura kwamba anaweza akakosea mchezo fulani, lakini bado kusiwe na adhabu stahiki.
Ni kweli kamati ya waamuzi ni kamati ambayo imepewa dhamana ya kusimamia waamuzi, kuhakikisha kwamba wanapata elimu tosha, mafunzo na kuwapanga. Sasa panapokuwa kule kuna kamati ambazo zinakwenda kuwatizama nidhamu yao ya ndani ya uwanja au nje ya uwanja, ambayo inarudisha kwenye kamati. Kwa maagizo na maelekezo mengi yanayotoka kule nje kwamba kwenye kamati zingine kwamba wanatazama, je, haya mahitaji haya aliyoyafanya, je, yanalingana kwa makosa kiasi gani? Na amporudishwa sisi kwenye kamati yetu, tuna kamati ndogo ya walimu ambayo tunampeleka na makosa yake. Kwa hiyo tunampeleka walimu, tunaeleza kabisa kwamba huyu amerudishwa kwa kamati yangu kwa sababu ya kushindwa kutafsiri sheria labda namba 14, kutafsiri sheria namba 12, kutafsiri sheria namba 11. Tunaomba tafadhalini walimu mkae naye mumwelekeze. Na pindi wanapokaa nao wanawaelekeza vizuri. Baada hapo wanaturudishia tena, na sisi tunajaribu kutafuta nafasi ya kuwaombea tena kwenye mamlaka zinazohusika zinazosimamia mashindano kwamba tuendelee kumtumia. Kwa tunapata nafasi ya kukaa nao na kueleza hayo yote.
Lakini manake ni baada ya kutumikia adhabu ambayo amekuwa ameipata, anaporudi manake anakuwa pia amepigwa msasa huko.
Ni kweli, kwa sababu adhabu ni sehemu mafundisho, sio adhabu kama ni adhabu. Na unapopata adhabu, na maana lazima ujitafakari wapo ulipojikwaa wewe, ili kuhakikisha kwamba utaporejea tena yale uliyofanya au yale yajitokeze yajitokeze tena. Kwa hiyo adhabu sisi kwetu ni sehemu ya mafundisho tu, na tunakaa nao tunawaelekeza kabisa na kuwajenga kisaikolojia na kwa vitendo, kuhakikisha kwamba lile jambo hata ataporudi tena aondoe dhana zilizokuwepo au aondoe fikra zilizokuwepo ili asimamie sheria 17 vizuri.
Kuna takwimu nimeona zinachukuliwa kwa maana ya kutoka katika eneo husika, hasa hilo la kamati ya waamuzi, kwamba kuona mwamuzi huyu kosa hili ni la ngapi, mwamuzi huyu anarudia makosa yale yale ambayo alifungiwa nayo, amerudi amefungiwa. Eneo hili mmepata faida kiasi gani kwa kuchukua hizo takwimu na kuona maendeleo ya mwamuzi?
Hakika hilo eneo ndio limetusaidia sana, kwa sababu wanapoturejeshea waamuzi kutokana na makosa waliyofanya, hizo takwimu ndio zinatusaidia sana kwamba huyu amerejeshwa kwa kosa lipi. Na tumefanikiwa sana kwenye hilo, kwa sababu sisi sio rahisi kutambua kwamba huyu ana kosa gani, kwa sababu kuna wakati kweli unaliona, lakini unaangalia wenzako wataalamu wenzio wanazungumzia nini habari ya hili kosa. Kwa hiyo hilo eneo limetusaidia sana na tunashirikiana nao vizuri kwenye hilo jambo.
Na mnaona kwamba kuendelea kujikita katika eneo hilo pamoja na namna nyingine itatutoa kwenye sehemu moja kwenda nyingine katika mpira wa miguu?
Ni hakika, kwa sababu huo ni mfumo wa wenzetu dunia nzima, kwamba tusifanye mambo kwa mtu kuchukulia kinadharia yeye mwenyewe. Ni lazima kuwe na kosa la kila. Unaweza kuona wewe ukahisi kwamba ni kosa, lakini kumbe si kosa, kutokana na taratibu na kanuni na sheria ambazo zinavyoelekeza kwa muda huo. Kwa hiyo na sisi kwenye hilo tunajua kabisa litatutoa hapa tulipo na tuendelee vizuri zaidi. Na ikiwemo mojawapo hili unaliona sasa hivi, tunaanza kuingia katika mwendelezo mzuri wa waamuzi wetu, na mnaona na waamuzi wengi vijana, lakini mwendelezo hiyo hiyo wa takwimu zilizopo kwamba pamoja na wanatoa makosa, lakini pia wanatuletea na sifa nzuri za waamuzi ambao wanachezesha.
Mtazamaji wa TFF TV, bado tupo na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni, tukiwa tumejikita katika eneo hilo la waamuzi, tukiwa tunaendelea kuitazama kwa kina namna ambavyo waamuzi wamekuwa wakichezesha michezo mbalimbali ya ligi zetu za Tanzania, lakini pia kwa namna ambavyo adhabu zimekuwa zikitolewa kwa wale ambao wanakwenda tofauti ama kinyume na kanuni vile ambavyo zinasema, kwa namna ambavyo wanakwenda kinyume na tafsiri halisi ya sheria 17 za mpira wa miguu. Mnaamini kwamba waamuzi wanatumika?
Hapana, sisi kama kamati na hasa mimi mwenyekiti wa kamati siamini hilo.
Lakini imekuwa ni sehemu ambayo mara nyingi inaguswa ya kwamba waamuzi wanatumika, waamuzi hivi.
Ni kweli hizo ni dhana. Na dhana namna gani? Ili kuondoa dhana, kukubali dhana hizo, utamwona mwamuzi uwanjani. Lakini mimi siamini kama waamuzi wanatumika kutokea na maelekezo nje ya uwanja. Ninaamini tu kwamba ni katika mambo yanayofanyika hayo, ni huenda tafsiri yake imempita kwa tabia moja, aidha kutokuona au mwenyewe kutokufahamu afanye nini hilo. Lakini hilo la kutumika kwenye kamati yangu hatulichukulii maanani, kwa sababu sisi kama kamati tunaangalia sana utendaji wa mwamuzi. Kwa hiyo tukigundua kama anatumika kweli, hilo unalofikiria tutamwonea uwanjani, ndipo hatua zitachukuliwa kwenye kamati zinazohusika na sisi wenyewe pia.
Mnakaa nao, mnazungumza nao, mnawabana.
Ni kweli, kwa sababu panaporudishwa mwamuzi kwenye kamati yetu, kwanza tunakaa naye vizuri kabla ya kupelekwa kwenye kamati ya walimu ende akarekebishwe. Lakini pia sisi katika mafunzo yetu yote tunahakikisha kabisa kuwaeleza, sababu tumewaeleza wazi kabisa mwamuzi ambaye tunaye sasa hivi tunampima kwa mambo manne. Kwanza kwa tabia yake. Tabia yake tunaiangalia tabia ndani ya uwanja, tabia ya nje ya uwanja, tabia mazingira ya familia ambazo zinamzunguka pale mtaani kwake, lakini familia yake mwenyewe anaiongoza, aidha mwanamume au mwanamke. Kwa tunakaa nao tunawaeleza kabisa hizi tabia tunazichunguza kweli, na tukigundua mtu anakwenda kinyume cha tabia hizo nne za kibinadamu zenye maadili tosha, basi huyo sio mwenzetu mwanafamilia kwenye hilo jambo.
Tunapozungumzia waamuzi, kamati ya waamuzi inaguswa moja kwa moja na eneo hilo la waamuzi. Mnapokaa kusikia baadhi ya wadau wanapozungumza kuhusiana na eneo hilo, mapungufu ambayo yanaguswa katika eneo hilo, kamati mnayachukua namna gani?
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi kwanza tunawapongeza wadau wa kila pembe kwenye hilo jambo, na sisi kama tumekuwa sikivu sana kwenye hili jambo. Kwa sababu gani? Sisi hatujisikii, ila tunasikiwa na watu. Hatujioni, tunaonwa na watu. Kwa hiyo wale watu wanapotufikishia hizo taarifa au tunapozisikia hizo taarifa, tunahakikisha kabisa kwamba tunachukulia kwa uzito mkubwa kabisa, kwamba kuhakikisha kabisa kwamba ili mafanikio ya kamati yawepo na waamuzi wetu, ni lazima taarifa zipate kila sehemu bila kuwa na mpepeso wowote. Kwa unapopata hizo taarifa na ukazigundua ni za kweli au si za kweli, lakini unajaribu kuzifikisha kwa walengwa na kueleza kabisa kwamba jambo hili lisitokee au hili lilitokea kwa sababu tulikwisha pata taarifa 1, 2, 3. Kwa hiyo sisi tunafurahishwa sana na wadau kwenye kushirikiana na sisi kwenye taarifa hizo.
Eneo nyeti la waamuzi katika mpira wa miguu, maadili ya waamuzi mnayafuatilia kwa kiasi gani?
Ni kweli maadili kama nilivyokuambia kwamba maadili yetu ndani ya uwanja tunamtazama na maeneo anavyochezesha mpira, kusimamia sheria 17. Lakini nje ya uwanja tunamtazama mwenendo wake, aidha wa mavazi, aidha wa tabia, mfano labda mlevi wa kupindukia. Haya, kwenye familia yake tunasema je, ni mgomvi kwenye familia huko iliyomzunguka mtaani? Lakini ndani ya familia je, tunamkuta je ana utulivu ndani ya familia yake? Kwa tunafuatilia sana, kwa sababu kama mwamuzi anakuwa hana utulivu ndani ya familia yake, ndani ya nyumba, aidha mama au baba, hawezi kusimamia sheria 17 kwa weledi. Akiwa sio mtulivu kwenye familia inamzunguka mtaani kwake, na pia hawezi kusimamia sheria 17. Lakini katika maadili ambayo yapo ya kuwa katika maeneo ya watu, labda kutembea na vinguo vifupi, mlevi wa kupindukia, labda mtu anapanda starehe za kupindukia, pia hawezi kusimamia. Lakini ndani ya uwanja ndipo kipimo kikubwa, ndio tunaangalia, je, haya kayafanya kwa mazingira gani? Tukishagundua tunakaa naye, tunamwelekeza. Pindi inaposhindikana, basi Tunampa adhabu kiasi, lakini sio adhabu ya kumfungia sisi kama kamati, hapana. Tunamrudisha kwa walimu ili akarekebishwe, sababu kule kuna kuwa na walimu wa sheria na kuna walimu wa saikolojia kwenye hilo jambo. Tutapoona tayari, basi tutamwombea nafasi katika mashindano mengine yanayokuja ili tuweze kumtumia.
Na vipi katika eneo lile la maadili mengine yale ya kukutana na baadhi ya wadau wengine?
Hilo ndio nalo kubwa kabisa, ndio maana nakwambia katika mazingira yanayomzunguka, kwa sababu hili swala la kuwa na maadili ya kuwa nakutana na wadau wengine ambao hasa walengwa kwenye hili jambo, sisi kama kamati ya waamuzi TFF tunapiga vita sana hilo jambo. Kwa sababu gani? Hili ni sehemu za maamuzi. Unapokuwa tayari unakutana na wadau ambao ni walengwa, basi panakuwa na jambo ambalo huenda likajitokeza. Kwa sisi tunawapiga vita sana na tunawaelekeza na hatulipendi kwenye hilo jambo. Japo ni jambo ni gumu kidogo, kwa sababu mtu anaishi na watu, lakini tunajaribu kuelekeza na tunashukuru mpaka sasa hivi waamuzi wameanza kutuelewa hilo jambo.
Tuna upangaji wa matokeo kupitia waamuzi.
Hapana, sijapata hilo na wala sijaona hilo kwangu mimi. Na sisi kama kamati tunalipiga vita kweli, na sio kamati, TFF, Shirikisho la Mpira Afrika na CAF na FIFA. Yani ni swala ambalo halitakiwi, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wenye muonekano na mpira wa miguu ni mpira ambao unahitaji matokeo yaliyokuwa halali. Kwetu kwa sijaliona, na sisi tunalipiga vita kama kamati hiyo.
Kwa hiyo natuhakikishia kwamba ligi ambazo zinachezwa zinachezwa kwa uhalisia.
Kwa mimi na kamati yangu, napenda nijinasibu kuwa na hakika ligi zinachezeshwa na zinachezwa kwa kufuata matokeo ya uwanjani, si ya nje ya uwanja.
Mmelifuatilia kwa kiasi kikubwa.
Na ndio tunalifuatilia sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wajumbe wangu wapo katika mikoa, lakini kule wajumbe tuna watu ambao wanatusaidia sana, ambao ni nani? Ni wakufunzi ambao tunao katika mikoa. Na mimi mwenyewe mwenyekiti nimekuwa ni mtu ambaye nasafiri mara kwa mara kwenda mikoa tofauti kufuatilia. Pindi utapopata hisia au utapopata tu malalamiko au nunguniko wa jambo kwamba huenda kutakuwa na jambo lingine ambalo sio zuri, basi mimi naomba ruhusa kwa katibu mkuu kwamba nitakuwa maeneo fulani kufuatilia hili jambo. Katibu mkuu anaponiruhusu tu rasmi, basi naelekea moja kwa moja huko. Na katibu mkuu amekuwa si mtu ambaye ni mwoga kutoa ruhusa, ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo ya soka. Kwa hiyo yuko tayari wakati wote kumruhusu mjumbe au mwenyekiti wa kamati kwenda mahala popote kusimamia hilo jambo, au kutuma mtu mwingine baki katika nje ya kamati ili kuhakikisha kwamba matokeo ya mpira yanatoka uwanjani.
Utandawazi umeleta mambo mengi sana hivi sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na maeneo mengine. Wapo ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa nia njema na wapo ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa nia ovu, lakini vile ambavyo vinasemwa katika maeneo mbalimbali, katika majukwaa mbalimbali, mnayafanyia kazi, kwa maana hata kama mtu amekileta kwa nia ovu, lakini nyinyi kama kamati mnakwenda mbele zaidi kuangalia kwamba hiki kimesemwa kipo au hakipo.
Ni kweli, kwa sababu kwanza napenda sana kuwapongeza wadau wanaotumia mitandao ya kijamii, na nina hakika kabisa lengo la kila mwanadamu au mdau wa mitandao ya jamii ana nia njema. Endapo kama nia yake ni ovu, yeye mwenyewe inamsuta nafsi yake. Lakini sisi hatubezi, hatudharau taarifa yoyote ambayo tunaiona, tunaifuatilia kwa umakini mkubwa kabisa. Pindi inapokuwa sio kweli kwetu inatusaidia sana, lakini ikiwa kweli inatusaidia kuhakikisha kabisa kwamba tunasimamia jambo letu kwa weledi zaidi. Kwa hiyo tunafuatilia zaidi kwenye mitandao ya jamii na kuhakikisha kwamba hilo lote linalofanyika tunalisimamia kwa weledi zaidi.
Propaganda za kuchafua eneo la waamuzi nazo mnazibeba namna gani?
Kweli huwezi kuzuia propaganda, kwa sababu propaganda inaweza kuwa aina nyingi. Propaganda kuna ingine ya kueneza hata ukweli tu, mtu anaweza kuwa kumbe kuna maovu, na kuna kwingine propaganda anazofanya huenda yeye anaamua kusema maovu ili kwa kufanikisha lengo. Kwa sababu gani? Sio kila mti wenye matunda mazuri ndio unaopopolewa, na saa ingine inawezekana kuna nyoka juu ya mti, mtu anapopoa kufuata yule nyoka juu ya mti. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kabisa kwamba mitandao yote inayotoa na propaganda hizo tunahakikisha tunazifuatilia kwa makini sana. Ila tunaomba tu kwenye hilo jambo la propaganda, tafadhali ni zilete zaidi kwenye kujenga zaidi ya kubomoa.
Ligi sasa hivi imechanganya kwamba tunazungumzia ligi kuu ya NBC, lakini tunazungumzia Championship, tunazungumzia First League, tunazungumzia ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kote huko mambo yameendelea kuchanganya.
Kwenye eneo la waamuzi bado linatupiwa macho katika ligi zote hizo ambazo nimekutajia. Mnajikita kiasi gani kuhakikisha ligi za msimu huu zinamalizika zikiwa zimepunguza malalamiko kwa kiasi kikubwa?
Ni kweli nia ya kamati ni kuhakikisha kabisa kwamba ligi za msimu huu zimalizike kwa matokeo yaliyokuwa bora zaidi bila manunguniko yaliyokuwa makubwa au kuisha kabisa kwa manunguniko. Na sisi kama kamati tunafuatilia sana hizo ligi zote na tunahakikisha kwamba michezo yote iwe ligi kuu, champion, first league, ligi ya wanawake, tunahakikisha kabisa kwamba tunaifuatilia kwa ukaribu sana. Na tunaifuatilia kwa namna gani? Pindi tunapotoa ratiba, tunahakikisha kwanza waamuzi ni lazima wafike kituoni kwa wakati. Pindi tunapotoa ratiba, lazima tuhakikishe kwamba mwamuzi tunayempeleka ni mwamuzi sahihi kwa ajili ya mchezo sahihi. Na ndio maana tunapokuwa tunapanga ratiba. Kwa hiyo tunafuatilia kwa ukaribu sana hilo jambo.
Kuna wakati ilikuwa baadhi ya mechi ambazo tunasema zinahusisha Simba, Yanga kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinachezeshwa na waamuzi wachache, hasa wale ambao wanakuwa na beji za FIFA pekee. Sasa hivi naona kuna mabadiliko pia, kuna waamuzi wengine wa elite nao wamekuwa wakichezesha. Nini ilikuwa msingi na sasa nini ambacho mnaona kwamba mwaongeze pia waamuzi wengine wa elite katika mzunguko wa hizo mechi ambazo tunasema ni mechi ambazo zinabeba pia mashabiki wengi zaidi?
Ni kweli. Kwanza mwamuzi anapokuwa mwamuzi wa kimataifa ni mwamuzi ambaye tayari ameshaaminika zaidi ndani na nje. Na walikuwa wanapata mechi nyingi hizo, kwanza kuhakikisha kabisa kwamba mechi hizo zinasimamiwa kwa uzuri na ubora zaidi. Lakini kitu gani kimesababisha sasa hivi na waamuzi wengi vijana waingie? Kwa sababu gani? Tuna Elite B ambayo ile elite imetutolea vijana wengi zaidi. Kwa hiyo sisi kama kamati tumeona sasa hivi kuna nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao katika elite wahakikishe kabisa tunawapandisha ili waweze kuonekana vizuri, ili kuwa na tumainio bora. Kwa sababu msio na tumaini bora kwa watu wachache, ni lazima muwe na tumaini bora kwa watu wale wengi ili mafanikio ni mazuri. Kwa sasa hivi tunajitahidi sana kuhakikisha waamuzi wote wazuri ambao Elite B kwamba wahakikishe kabisa wanachezesha pia ligi kuu katika kuendeleza mafanikio ya waamuzi nchini.
Baadhi ya wadau walikuwa wanaona kwamba mwamuzi fulani anatembea pengine na timu fulani, kwamba amechezesha mechi hii, mechi ile amerudia tena, mechi hii amerudia tena kwa sababu ya beji ya FIFA pengine. Hii msingi wake ilikuwa ni nini?
Ni kweli, kwa sababu ni kweli ratiba inamsoma na tunahakikisha kabisa kwamba wakati huo kwamba tunawapanga wale kutokana na uzito wenyewe wa game unavyokwenda, lakini pia baada ya kusimamia vizuri mafunzo hao Elite B tumeona kabisa pia wana uwezo. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kupunguza hilo kwamba mwamuzi asiweze kujirudia mara kwa mara, lakini msingi wetu ulikuwa mzuri tu kuhakikisha kwamba kuituliza ligi ili watu wapate matokeo yaliyokuwa bora. Na kwa sasa hivi baada ya kupata vijana waliokuwa wazuri, wataona vijana wengi wazuri kuhakikisha kabisa kwamba mpira, na nyinyi wenyewe ni mashuhuda kwenye hili jambo. Sasa hivi vijana mnaona sura mpya kabisa na zinachezesha mpira uzuri na kwa ubora zaidi.
Kwa upekee ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kwanza hongera, nimeona baadhi ya waamuzi wapya wamekuwa wanaingia kwenye ligi hiyo na wakionyesha kiwango kizuri cha uchezeshaji. Mnajikita namna gani kuhakikisha kwamba soka la wanawake pia na wanawake wanapata nafasi kubwa ya kuweza kuingia kuchezesha katika mechi hizo za wanawake?
Ni kweli kabisa, nashukuru kwa hongera hiyo na kwa kuona jinsi gani kamati inasimamia hasa maendeleo ya waamuzi pia wanawake. Waamuzi wa kike sasa hivi tuna idadi kubwa sana ya waamuzi wa kike. Tuna zaidi ya waamuzi 50 wa kike ambao wanachezesha mashindano yetu mbalimbali. Na sasa hivi waamuzi wengi wa kike wamekuwa wamehamasika sana. Kwa sababu gani? TFF na kupitia kamati yake imewapa nafasi sana na kuhakikisha kwamba ligi ya wanawake inasimamiwa vizuri zaidi. Na tumeona kwamba sasa hivi waamuzi wa kike wana uwezo sasa kuichezesha ligi yao wenyewe, tunawapanga hivyo. Lakini waamuzi wa kike wamekuwa ni bora kabisa katika ligi ya Tanzania. Mwenyewe mnashuhudia sasa hivi waamuzi wanakuja vizuri. Hata juzi tumeona Simba huko amecheza Dodoma Jiji, amekwenda tatu malogo. Ni mwamuzi ambaye sasa hivi ameaminika mpaka kimataifa. Juzi amechezesha binti hapa anaitwa Esther, amechezesha mechi kati ya Simba na Mbeya City. Unamwona mwamuzi kabisa ni mahiri. Tuna mwamuzi Jonisia Rukia ambaye sasa hivi naye baada nani matatizo yake ya kifamilia kuisha amerudi kuwa mwamuzi wa kimataifa. Mnaona jinsi gani wanawake wanavyo Wanavyokuwa wepesi kushika mashiko, pia kusimamia sheria 17 za mchezo. Kwa sisi kama kamati tunaendelea sana kuwapa kipaumbele waamuzi wa kike, aidha kusimamia ligi yako, hata ligi kuu ya Tanzania au Champion League au First League. Kwa sasa hivi TFF, kamati ya waamuzi inahakikisha kabisa waamuzi wanapata wa kike wanapata nafasi kubwa kwa ajili ya mashindano hayo.
Naam, tumejikita kwenye eneo la waamuzi ambako pia tumepata nafasi ya kuangalia waamuzi wanawake namna gani ambavyo wamekuwa wakiingia katika kuhakikisha kwamba wanapata fursa mbalimbali za kuchezesha katika ligi mbalimbali, lakini pia ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, kwa namna ambavyo vipaji vimekuwa vikiendelezwa kwa waamuzi na kupata fursa hiyo ya kuweza kuviendeleza zaidi. Basi lilikuwa ni eneo la waamuzi tukiwa na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni ambaye tumezungumza naye vitu vingi katika eneo hilo. Ikumbuka kwamba Nasoro Hamduni ni mwamuzi mstaafu akiwa amechezesha pia kwa kiwango kikubwa kabisa, na sasa akiendelea kutumikia mpira wa miguu katika kamati ya waamuzi akiwa ndio mwenyekiti. Mwenyekiti, tukushukuru kwa muda wako na kutupa vitu vingi katika eneo hilo la waamuzi. Tukutakie kila la kheri na kazi njema, na tunaamini kwamba katika eneo hilo mambo yatakuwa mazuri zaidi likiwa linatupiwa macho na ikiwa ni eneo nyeti katika maendeleo ya mpira wa miguu.
Kwanza nakushukuruni sana kwanza kunikaribisha kwenye eneo hili, lakini nakupongezeni sana kwa maendeleo mazuri sana kuwahabarisha watu. Lakini pia napongezeni sana TFF na kamati ya waamuzi na mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Hilo halina mjadala, tunawapongezeni sana kwenye hilo na tutakia gurudumu hili tuliendeshe kwa pamoja ili tufikie lengo.
Sawa, nikiwa na kuacha, unatuachia nini? Malalamiko yataondoka katika eneo la waamuzi?
Kwanza nataka kusema malalamiko yataondoka. Na yataondoka nini? Na kuombeni sana wadau wa soka, wapenda soka na hasa viongozi wa vilabu, wanachama wao, wapenzi wao, wachezaji na sisi viongozi tuwe ni wa kweli katika kusimamia sheria mpira. Na tukiwa kweli basi hakikisha kwamba malalamiko yataondoka.
Tuwe wa kweli katika kusimamia mpira wa miguu katika maeneo yote ambayo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni ameweza kuyataja. Hii ni runinga ya TFF. Asante. Naam, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mwamuzi mstaafu Nasoro Hamdun, ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na eneo hilo la waamuzi, lakini jambo kubwa ambalo ameondoka nalo, namna gani ambavyo malalamiko yataondoka katika eneo hilo, lakini kikubwa ni namna gani ambavyo tunakuwa wa kweli. Lakini pia bila shaka pia umepata elimu katika eneo hilo la waamuzi katika maeneo tofauti. Basi nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia runinga ya TFF, na hii ndiyo tamati yake. Tukutane tena wiki ijayo. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki kuweza wewe kukitazama kipindi hiki, wale ambao wako nyuma ya kamera wakiwa wanahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama, nami ni Clifford Mario Ndimbo.